Ndugu waalikwa, azma na lengo la kumkabidhi mwekezaji wa nje kama ilivyosemwa na Katibu Mkuu ni kuongeza ufanisi katika shughuli za uendeshaji na usimamizi wa bandari ya Malindi. Hilo ndo lengo kuu. Na kama sote tunavyofahamu, serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amefanya jitihada kubwa kutafuta mbinu za kutatua changamoto zilizokuwa zinakabili bandari ya Malindi, ambayo kwa hakika ndio lango kuu la kiuchumi hapa Zanzibar.
Ni matarajio yetu kwa shirika la bandari, lakini na sisi wizara na serikali kwa ujumla kwamba AGL kupitia hii ZMT itakuja kufanikisha lile lengo ambalo tumelikusudia na lilitupelekea hasa kwa wizara na serikali kuingia kwenye mkataba huu. Na lengo kubwa ni kutafuta ufanisi tu ili wananchi na wafanyabiashara waweze kupata ile ahueni ya zile changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza katika uendeshaji wa bandari ambazo zilikuwa ni ndogo ndogo, lakini tuna imani kwamba watazifikisha pale ambapo tumetarajia.
But beyond this investments, beyond this expenditure, what is key for us is to empower our team, to train them. ZMT is proud to employ 400 Zanzibari people to make sure that it will benefit to the economic development.